Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina naitwa Sixbert Saidi Mpapai, ni mwalimu wa New Vision. Nipo tawi la Morocco. Karibuni sana ndugu mtazamaji wa Tanzania, tuje tujifunze katika mafunzo ya udereva. New Vision inafundisha udereva tofauti na shule zingine. Kwa nini tunasema tofauti na shule zingine? New Vision inafundisha, tunatumia mbinu za kisasa ambayo kuna mashine ambayo itwayo Sedilo. Hii mashine inamsaidia mwanafunzi ambaye anayetaka kujifunza aelewe mapema na kwa haraka. Faida zake ambapo namwezesha, tunaenda kuangalia hususan kama ni gari letu tunajifunza ni magari ya manual, inakuwa ni changamoto kwa mwanafunzi kujifunza aelewe haraka, ila New Vision imekuja inafundisha kisasa zaidi. Lengo kubwa ni mwanafunzi aelewe mapema, amalize mafunzo mapema kwa muda mfupi. Hizo mashine zinasaidia kwa mwanafunzi hususan kwenye gari la manual kumwezesha dereva matumizi ya clutch, anakuwa anafahamu, kumwezesha mwanafunzi matumizi ya breki, accelerator, inamwezesha mwanafunzi kuelewa kwenye msukani, kunyosha, kusimamisha gari kwa haraka, na vile vile na 80%, kwa sababu mwanafunzi anapokuja kuwa anajua, anakuwa anajua kabisa matumizi sahihi ya matumizi ya accelerator, clutch, breki, ubadilishaji wa gia, kusimamisha gari. Kikubwa kama mimi mwalimu na muongoza tu kwenye njia apate jinsi ya kuelewa matumizi ya njia au kanuni ya njia juu ya uelekeo. Fika kwenye mataa, wajibu wa kwake nini, japokuwa kwenye mashine kule matumizi yote ya taa yapo, ila namuelewesha kwamba lazima asimame hapa, akiona taa kijani manake atakuwa aende, endapo ni salama. Taa nyekundu maana tafsiri yake namwambia lazima asimame, kwamba na vile vile inaniwezesha mimi kama mwalimu kuwa na ufundishaji wangu kuto kupata bughudha aina yoyote.
Ni kwa kiasi gani umekuwa, labda tuseme tuzungumzie hapo kwamba wanafunzi labda asilimia ngapi hivi ambao wamekuwa wakikupa wepesi zaidi wakiingia barabarani, na ukilinganisha na idadi ya wale ambao wamekuwa kidogo wakileta changamoto labda akishaanza kujifunza gari manual?
Nasema kwenye anayetoka kwenye mashine asilimia, naweza kusema 90% ni wachache sana ambao watakuwa kidogo, na hao ni wachache, na inategemea tu na saa nyingine anakuwa na hofu, haamini kwamba wao.
Vipi tukizungumza kwa upande wa tofauti ambao wengi wamekuwa wakiihusudu sana labda kwamba gari manual ni gari ambayo ni ngumu sana. Urahisi uko wapi mwanafunzi akijifunzia hapa New Vision VTC Driving School?
Ni kweli hususan ukienda haraka haraka kwenye kujifunza moja kwa moja kwenye gari la manual inakuwa ni changamoto, ila New Vision imekuja na mashine kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi aelewe mapema. Endapo akitoka kule inakuwa ni rahisi sana, hususan kama gari la manual ataendesha vizuri, na vile vile itampelekea kwamba ichukue siku nyingi, wiki ya kwanza ya pili anakuwa yupo vizuri, na mwisho wa siku akitoka hapo tunapata asilimia kubwa wanafunzi akitoka hapo anakuja atupongeza kama sisi walimu kwamba gari la manual anaendesha vizuri na amefaulu. Ndio changamoto ni hizo.
Kwa mwanafunzi akija New Vision, anaweza akafaulu kwa siku ngapi hivi kuwa tayari amesha master kuendesha gari la manual peke yake barabarani?
Kwa tathmini yangu kwamba ni asilimia kubwa ni wiki moja. Akiendesha wiki moja anakuwa amemaster na ataendesha gari yake vizuri bila kuleta athari aina yoyote.
Yupo ambaye alishawahi kuelewa gari mapema zaidi kwa zaidi ya hiyo, yani chini ya wiki moja akawa tayari amesha master kuendesha gari manual?
Wapo ambao kuna mtu mwingine kulingana na wepesi wake inakuwa ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nakuwa yupo anafanya vizuri, na hiyo siku zingine zinazobaki ni kwa ajili ya kuongeza tu ujuzi zaidi au kujiamini zaidi. Yes.
Labda unawaambiaje Watanzania wengi ambao wanatamani kujifunza gari manual, labda wanahofia labda kwamba gari manual iko na maprocess mengi sana, ndio maana wengi haliwavutii sana. Unawaambiaje Watanzania wa namna hiyo?
Kwa Tanzania nawaambia karibuni sana shule ya udereva New Vision, kwa sababu inafundisha kisasa zaidi kama upo Ulaya au China na au nchi nyingine zilizoendelea, na 90% mambo ukija hapa kwenye gari la manyu utaweza. Na tukienda kwenye tasnia ya udereva kwamba ili dereva ukamilike hususan ni lazima ujue gari la manyu, ambapo ukijua gari la manyu na baadhi ya magari yote inakuwa ni rahisi kwako kuendesha. Ila kwenye tasnia ya udereva kama ni dereva hususan ni lazima ujue gari la manyu, ambapo tunasema gari la manyu kama ni kiungo muhimu sana kwa dereva, lazima ujue. Na inakuwa kama dereva inakuwa sio vizuri zaidi ukajua auto afu manyu inakuwa ni changamoto.
Ipi faida ya kujifunza manual? Unazungumza kwamba mtu anatakiwa ajifunze pia manual. Zipi faida miongoni mwao za kujifunza gari manual?
Faida kwamba ni mojawapo hususan kama ni vijana, kwa sababu unajifunza, kuna wengine wataendesha gari nyumbani, kuna mwingine anajifunza, lengo kubwa ni kupata ajira. Sasa ukienda kwenye makampuni au serikalini, hususan kama dereva anayetambulika, asilimia kubwa ni dereva yule anayeendesha gari la manyu. Sasa ukishajua gari la manyu ni 90%, unaweza kupata ajira.
Sawa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.